Maana ni kelele kelele, nilikuwa naongea na watu wangu na ndugu zangu ambao ni familia zangu. Nyie ndio wa kwanza, nyie ndio familia yangu, wengine watafuata nyuma. Maana watu wanaoacha mambo yao na kukusikiliza, unatakiwa heshimu kuliko unavyojiheshimu wewe. Ninawaheshimu na ninawapenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe hapa. Yes. Guys, nafikiri mmeni understand, lakini pia kama nilivyowaambia nimefungua akaunti yangu nyingine mpya. Ile akaunti itaanza kuwa naingia live huko, bado na followers wachache. Ninaomba watu mscreenshot ile akaunti yangu muweze kuipost kwenye page zenu na muweze kunitagi at the same time. Muweze kunitagi ili followers wenu pia waweze kujua akaunti yangu mpya, ili tuweze kwenda sawa kwa ajili ya kupambania taifa letu na kuendelea kuwapeleka peleka hawa msebo msebo, majambazi, majangili ambao wametaifu au wamekaba au wametuua taifa zima. Samia katuua taifa zima, tofauti kwamba ameua sisi wote, taifa lote. Hilo tu kwenda kulipa 10,000 10,000 na kuwatishia wafanyabiashara asienda kwenye mkutano wake, kibanda chake kitataifiwa, watamnyang'anya. Hiyo sio nzuri hata kidogo. Na kwanza kuwapa watu 10,000 10,000, nimeona wengine mpaka barabarani. Nitaita video kwenye akaunti yangu nyingine. Yaani vibaraka wanagawa, yani hawaoni aibu. Rushwa mbele ya kamera, rushwa haitakiwi. Mpaka wanafikia kutoa rushwa mbele ya kamera. Kamera zinaona hivi, lakini wako tu wamejaza kwenye mabegi pesa. Huku taifa linadaiwa. Alafu taifa linadaiwa, sisi wananchi ndo tunahitaji kuilipia, kulipa hilo deni la taifa. Alafu mtu anakuja kwa miaka 20 ni michache, ni mingi, michache sana. Alafu huku na kati hizo pesa ambazo unazo Samia, pesa alizonazo Samia tu analipa deni na bado pesa zinabaki. Deni analipa hivi cash na bado pesa zinabaki. Sio hela alizonazo Kikwete, Samia. Wana pesa kuzidi hadi benki zetu ambazo wananchi wote wanaweka kwenye benki pesa. Ombeni Mungu nisije kuwa kiongozi, na nitakuja kuwa. Ninajua, yani ninaona kabisa na ninaelewa, najua. Sijasoma lakini nitakuja kuwa kiongozi. Kiongozi sio kwamba hapa kumesoma. Angalia wamesoma wanatuongoza vipi? Wanafanya vitu gani na wamesoma. Alafu tutakuja kumpa warning huyu mtumishi wa Mungu aache kutumika. Huyu anayejifanya anauza mafuta, mara anauza mafuta, mara anauza sabuni, aache kutumika na serikali. Aache kutumika kabisa. Kuna kipindi fulani watoto kanisani kwake walifia kanisani kwake wengi sana. Kama sikosei ilikuwa ni Arusha, MWAPOSA. Kuna kipindi watoto walifia kanisani kwako wengi sana, lakini ile kesi ilizima zima chini chini. MWAPOSA, wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu kwamba unaweza ukaongea kitu kikatokea. Hapana, wewe sio Mungu.